وأجمل منك لم ترى قط عين، وأطيب منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البراء، يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. ولا ظل له بل كان نورا، تنال الشمس منه والبدورا. ولا ظل له بل كان نورا، تنال الشمس منه والبدورا. ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا. وكل الكون أنار بنور طه. قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وأجمل منك لم ترى قط عين، وأطيب منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na harakati yetu na kipindi chetu kinachosema ziara za misikiti, ziara za misikiti hai na zenye harakati za da'wa, ndio kipindi chetu ambapo kwamba itakuwa ni part 3 kama sijakosea, kwa kuwa tulianza jana kwa Teso kule maeneo ya Lukolis, maeneo ya Asinyi na Amase, na leo alhamdulillah kulli hal tumefika sehemu ya milimani Sehemu ya ndani kabisa iitwayo Amukura. Amukura kuna msikiti Jamia iko nyuma yangu hapa na madrasa iitwayo Madrasa Ansar, na hapa imam alhamdulillah tumempata kutokana na misikiti mingi tunafika na hatuwakuti imam kwa sababu ameenda kujitafuta shughuli mbalimbali za kimaisha, kwa sababu wana familia na wanategemeo. Lakini leo hapa tumefika na tumempata imamu wa msikiti huu, na muda si mrefu tutakuwa naye na tutazungumza naye changamoto hasa eneo hili la Amukura na changamoto pia ya msikiti na changamoto ya Waislamu. Je, idadi ya Waislamu wako wangapi? Kwa sababu kuna misikiti nyingi ambazo kwamba zilijengwa na watu wakapotea na msikiti ukawa ni gofu, na baadhi ya viongozi wetu wa dini wanazihesabu zile misikiti ni kama misikiti zilizo hai. Zikia sadaka, basi zile misikiti zinahesabiwa ni miongoni mwa misikiti ambazo zinafanya kazi.
Assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani,
Muda si mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza, tupo sehemu itwayo Amukura milimani kabisa Teso, huku Teso South, ambapo kwamba tumeamua kufanya ziara za misikiti ambazo kwamba ziko hai. Kuna misikiti baadhi ya wafadhili waliojenga na wakaondoka na misikiti hizo zikabaki kuwa ni magofu, hazifanyi kazi. Lakini leo Zamyl TV Nuru ya Imani inaweza kufumbua misikiti ambazo kwamba zina maimam na zinafanya kazi, na pia changamoto za misikiti ziko za aina gani, na pia Waislamu wa eneo hilo ni idadi ya Waislamu wangapi. Inaweza ikawa wewe ni Muislamu lakini una sadaka yako, lakini hujui pa kufikisha. Na hapa leo tuko mashambani. Mashambani Uislamu wallahi unakuwa ni mtihani sana. Tukumbuke mashambani kwamba dawa ni mashambani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kwa dawa mashambani, na leo tunaye imamu hapa Masjid Amukura Jamia, atuelezea jina lake kwa faida mtazamaji, na pia tufahamishe changamoto za eneo hili la Waislamu. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah,
Pengine kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
naitwa Imam Abdallah Juma, imamu wa hapa Amukura, na nimekuwa hapa muda mrefu sana tangu 19 1970, kuanzia 207 97, not 207, 97, 97 na niko hapa
Naam. 97 1997 uko hapa, imamu wa msikiti huu.
na changamoto ni upande wa mshahara. Mimi
Allahu akbar.
silipwi, nimejitolea na hapa tumesilimisha Waislamu.
Naam.
Sasa changamoto ni hiyo mshahara, na pia hauwezi ukatoka kwa sababu ya tamaa ya mshahara kusema uende mahali ingine kwa sababu ya tamaa, hapana.
Naam.
Umeona tuliowasilimisha tuwasomeshe, madrasa inaendelea, lakini changamoto ni imamu. Narudia nikisema tena, na Waislamu saizi tuko na Waislamu wa idadi ya 156 wenye 56 Waislamu wa hapa ambao wanaswali hapa.
150 Waislamu hapa. Naam, na watoto pengine wanafunzi wa madrasa
Watoto wanafunzi, tuko na wanafunzi 44
44 na wote wanasoma hapa.
wote wanasoma hapa.
Na pengine umesema umeweza kuwasilimisha watu kama wangapi uweza kusilimisha huko?
Hapa watu waliosilimu ni watu 58.
58, kwa sababu ni idadi kubwa kabisa uliowasilimisha. Pia tulitembea sehemu moja ya Alodoi, tulimpata shekhe aitwa Shekhe Mustafa maeneo kule, alisilimisha watu 80 pamoja na watoto wako karibu 100, kwa hiyo ni 188, 180. Pengine utuambie shekhe, ulitumia mfumo gani watu hawa wote kusilimu?
Mfumo ambaye tulitumia, nilikuja hapa hiyo 90, ilikuwa 96.
Naam.
96 ndio nilikuja hapa, na hii kabila ya Wateso walikuwa na hamu sana ya kuingia katika Uislamu, walikuwa na hamu.
Naam.
Kwa hivyo wakati tulikuwa tukisilimisha, unasilimisha leo hapa, kesho unasilimisha boma hii, kesho kutwa unasilimisha boma hii. Mashallah, walisilimu kwa wingi, ambaye mpaka saa hizi bado nina ahadi, nafikiri kesho Ijumaa kuna familia tatu ambayo inahitaji tena kusilimu kwa hiyo idadi ya 58 na saa hizi ninaweza kusema nyumba sina, ninaishi kwa madrasa mlango moja.
Mashaallah. Naam. Mashaallah. Mpenzi mtazamaji, 58.
Nyumba ilibomoka, ilikuwa pale kuja upepo, mvua ukabomoa, na saa hizi tunafinyana na watoto hapa kwa kusoma.
Naam. Naam.
Naweza ingia tukaangalia pia.
Pengine kameramani, nitaomba tuingie tuweze kuangalia mandhari ya huku. Na hapa ndipo sasa ni madrasa, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani.
Ingia.
Kameramani, unaweza ukaingia uweze kuangalia vizuri maeneo haya ni madrasa, alhamdulillah. Madrasa inapendeza kabisa.
Naam, naam,
Kameramani, ungeweza kuangalia madeski pia huku.
Yaweze kuonekana.
Na
Na hapo mnasema mna wanafunzi wangapi?
44. Na wote wanasoma hapa,
44, na wote wanasoma hapa. Mashallah, naona madrasa sio mbaya, madrasa nzuri.
soma hapa. Hata wakati shule ilikuwa imefungwa hiyo likizo, tumekuwa na hao wanafunzi.
Naam,
Sasa unapata katika Jumamosi na Jumapili bado kuna wale idadi ya wanafunzi wale kubwa wakubwa wanaendaga shule Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi. Naam,
Sasa unapata idadi ya madrasa inakuja inapungua kidogo, pengine tunakuwa na watoto 20.
napo. Na vipi, naona madeski mazuri sana, pengine ni mfadhili au ni wazazi walioamua kufanya harakati hii?
Hapana, hawa ndio walijenga hii msikiti, ndio walijitolea wakatujengea hata madrasa milango mbili hizi ambayo watoto wanasomea.
Naam, naam. Ni shirika gani waliojenga pengine harakati hii? Ni shirika gani waliojenga msikiti na madeski haya?
Hii sio shirika.
Naam.
Kuna jamaa anaitwa, nafikiri kuna jina lake pale alikuwa, kuna jina,
Na pengine twende pale tuweze kutizama huyu mtu aliyefanya khairati. Mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe, kwa sababu ni jambo kubwa kabisa walilolifanya.
kuna jamaa Mwarabu mmoja anaitwa Abdallah, anaitwa Sheikh Abdallah.
Abdallah. Aha, ni mkazi wa wapi?
Yeye ni mkazi wa Saudi Arabia, anatembeaga na hawa kina nani, anaitwa
Abdullahi.
Abdullahi kutoka sehemu za Kisumu kule.
Aseme.
Hata juzi wamejenga ingine Kakamega kule.
Aha, mashallah, kwa sababu kuna shirika la ndugu zetu hawa wanaitwa Namlef. Nafikiri unafahamu shirika hili ambalo kwamba liko maeneo ya Kakamega. Waliweza kufanya harakati kupaka misikiti rangi, misikiti karibu 28 waliweza kupata rangi sehemu ya magharibi huku, na pamoja pia ni Namlef wameenda sehemu ya Palestine kuwatembelea wale ndugu zetu
Sijakutana na wao, sijakutana na wao.
kujakutana nao. Lakini pengine shekhe, ulisema changamoto hapa ni mishahara.
Mshahara alafu na nyumba ya imamu.
Nyumba ya imam, ha.
Nyumba ya imamu ndio hii nyumba ya imamu. Mimi mwenyewe ninafanya kazi ya carpenter, ninang'ang'ana na kazi ya carpenter.
Nyumba ni ipi? Nyumba ndio hii.
Nyumba ndio hii sasa.
Hebu kameraman tuweze kuangalia pia nyumba ya shekhe pale, tuweze kufahamu. Mashallah, anajitahidi sana, lakini Waislamu hawawezi kufika maeneo haya.
Naam, naam,
Mashallah, kameraman ichukue sehemu vizuri nyumba ya imam.
naam.
Naam,
Nyumba
mashallah.
ndio hii. Mimi mwenyewe nilijitahidi nikanunua kasehemu hii, na mimi mwenyewe nikapiga matofali mwenyewe na mikono yangu, na ile riski ambayo napata pale kidogo, nanunua simiti mfuko moja, kiendelea tu hivyo hivyo tu ndio mpaka wakati unaona imefikia hapa.
Naam, Allahu akbar. Naam, nimefikia hapa.
Na
Pengine shekhe, juhudi hizi unazozifanya hapa, hakuna mtu yote anakulipa mshahara au ni vipi?
hakuna
Allahu akbar. Na Waislamu pengine wanafahamu msikiti huu uliopo
Waislamu kule nje ama wanafahamu, wanafahamu,
town Busia na sehemu zingine. Allahu akbar.
wanafahamu.
Kwa hiyo pengine mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani anaweza kuona kutizama na pia ameguswa na jambo hili, angetaka kusaidia, pengine akusaidia kwa njia gani?
Ningeomba kama anaweza kujitolea chochote kile. Mimi sihitaji pesa, pengine kama ni mabati anaweza jitolea inshallah, kama ni msumari inshallah nitapokea, nitapokea na
Naam. Pengine kwa namba ya simu, pengine mtu aweza kuwa ni mgeni, pengine kufika maeneo haya, angepata kupigia simu na kuongea naye kuhusu mengine mengi ambayo kwamba anaweza kusaidia kwa mojawapo mambo kama hayo aliyozungumzia.
okay, inshallah. Kwa hivyo nipeane namba ya simu ni 07 29 444 097.
Namba ya simu. Naam. Mashallah, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri umeweza kusikia kilio ya imam na ustadh wa eneo hili la Amukura ambao kwamba ni Masjid Jamia.
Ndio hayo.
Imam alhamdulillah ala kulli hal amejitahidi kwa kadri ya vibarua anavyofanya na akaweza kujenga kibanda chake kidogo kama hiki, lakini nguvu ndivyo zimemwishia hadi hapa. Lakini kama tutakuwa na uwezo wa kumsupport kwa mabati, kumsupport kwa mbao, yeye amesema hahitaji pesa, isipokuwa ni wewe Muislamu umeguswa jambo hili, na kama pia una pesa, namba zake za simu zinapita kwenye skrini hapo, unaweza kumtumia chochote kitu, ni msumari, ni mabati. Na pia Muislamu unaweza kufika eneo hili la Amukura Jamia Mosque uweze kushuhudia kwa macho yako mwenyewe. Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa naye mnyonge wako, mtumishi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengine tumsikize imamu akiwa.
Hata pale kwa madrasa watoto wanafinyana, kwa sababu mimi pia ninaishi kwa room moja.
Naam. Naam.
Unajua sasa inabidi wajumuike wote mahali pale, lakini pale ni padogo, pale ni padogo.
Naam.
Sasa nilikuwa ninaomba tungepata mfadhili ambaye atajazwa imani katika roho yake na akawa ni mwenye kusaidia, basi ningegura pale nikaja katika hii nyumba na pale tuachie wanafunzi. Na vile vile pia tunaomba msikiti unamwaga maji kumwaga, unavuja kuvuja,
Naam. Pengine kameramani, twende msikitini kule tuweze kutizama mengine.
msikiti unavuja kuvuja.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tupo ndani ya msikiti wa Amukura Jamia Mosque na imamu anatuelezea changamoto hasa ndani hapa ni iko gani? Naam.
Changamoto, msikiti unavuja, msikiti unavuja wote, hauwezi mvua ikinyesha hamwezi mkaswali hapa.
Naam.
Hata tuko na mkeka ya tuko na carpet, lakini hatutandiki kwa sababu ya mvua ikinyesha inajaa hapa ndani.
Naam.
Naona vile inanyesha hapa.
Naam.
Na vile vile pia tungeomba mwadhinio, kitu cha kuadhinia, chombo cha kuadhinia hatuna.
Naam.
Kenye ilikuweko kimeharibika, na nilijaribu kutengeneza na pesa zangu binafsi, lakini nimeishiwa.
Mashaallah.
Sasa adhana tunaadhini tu hivyo, hatuna paza sauti.
Kwa sauti.
Tunaomba hiyo pia kwa yule ambaye ana imani anaweza jitolea inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hadi sasa umeweza kuona taswira na changamoto ya eneo hili la Masjid Jamia Amukura, changamoto ikiwepo pia mojawapo msikiti unavuja, nafikiri unajionea kwa skrini yako hapo msikiti ikiweza changamoto ya alama za misikiti ambazo kwamba zinaonyeshwa kwenye skrini yako hapo, ni maji ambayo kwamba yameathiri sehemu hii, na pia wana mikeka kama unavyoona mikeka hizo hapo kwenye kibla, wana mikeka hapo, na hizo mikeka zimetolewa msikitini kwa sababu kuepukana na mikeka kuharibika kwa sababu ya mvua na maji.
Tunaomba.
Na pia unafikiri unaweza kuona skrini yako pia hapo nyingine ya mambo ya kipaza sauti, na kipaza sauti hapa hakuna, kwa maana ya mambo ya public address. Kwa hiyo Muislamu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, sisi shirika la Zamyl au Zamyl TV Nuru ya Imani, lengo letu ni kutembea kwenye misikiti ambazo kwamba zina changamoto na pia misikiti ambazo kwamba ziko hai, sio misikiti ambazo kwamba zimejengwa na watu wakaondoka na misikiti zimekuwa ni magofu. Na hapa ni msikiti wa Amukura Jamia Mosque. Ukipata nafasi, tunakuomba uweze kutembelea msikiti huu, uweze kuongea na imamu, na namba ya imamu nafikiri kwenye skrini yako hapo inapita, unaweza ukampigia simu na mkaongea mengi. Kama utakuwa na shilingi 1, shilingi 2, ni 100, ni 500, ni 1000, unaweza ukamsapoti imamu, na wallahi harakati hii ya Uislamu itaendelea na itakuwa ni sadaqatul jaria. Hata leo hii ukifa, sadaka hiyo itakuwa unapata thawabu huko kaburini. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mpaka hapo niseme sina la ziada isipokuwa hadi sasa.
Alafu kuna watoto pia wanasomeaga hapa kwa msikiti wa mama, kwa vile pale ni padogo.
Naam.
Unaweza angalia pia hapo.
وأجمل منك لم ترى قط عين، وأطيب منك لم تلد النساء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri hadi sasa umeweza kupata taswira ya eneo hili la Amukura ambapo kwamba ni Masjid Jamia, na changamoto ni nyingi sana, na tumeweza kuongea na imam na akatuelezea baadhi ya changamoto ikiwemo msikiti kuvuja, ikiwemo pia imam madrasa ni sehemu ndogo kabisa, wanajiminya wao na wanafunzi kwa kuwa hana nyumba ya kukaa eneo hili, na pia vipaza vya sauti ni mojawapo ya changamoto na mambo mengi ambayo amezungumza. Kama utakuwa ni mfuatiliaji umeweza kuyasikia, na kuomba ewe mtukufu wa Kiislamu, mpenzi mtukufu wa Kiislamu, uweze kusapoti jambo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunaweza kusapoti masuala ya mipira, kama tunaweza kusapoti masuala ya miziki, lakini jambo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusaidia harakati kama hizi za mashambani, tusio tunakaa mjini, tusio tunakaa town, lakini mashambani kuna changamoto kubwa kabisa, na Zamyl TV Nuru ya Imani ipo kwa ajili ya kueleza Matukio yote haya ya ziara ya misikiti hai na zenye harakati za dawa Teso South. Leo tupo katika mji wa Busia, Teso South, na Mungu Mwenyezi Mungu atujalia katika uhai na uzima, tutaelekea kule Teso North pia tuwafahamishe harakati hizi za misikiti. Mpaka hapo sina la ziada, isipokuwa usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kucomment. Wa ila liqa, maa salam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.